Sema tunaenda wapi? Tuondokeni naye makaburini. Ikabidi wale wamama vile vile wafanye nini? Wagome makaburini kufanya nini? Si tunakaa Fero Vingunguti. Au manzi ambao tulikuwa tunawafuata wanakaa Smart Vingunguti hiyo hiyo. Sasa tukatoka huku mpaka kufika Smart nini, kufika kwenye location ile sasa.
Vipi mfaji wetu wa Fet Media, ni matumaini yangu mzima wa afya kabisa, na nikumbushe tu kwa wewe ambaye bado hujasubscribe channel ya Fet Media kusubscribe na kuturn on notification ili kuwa mtu wa kwanza kabisa kupata habari zetu pale tu ambako tunakuwa tunaziachia hapa Fet Media. Nikumbushe tu uendelee kushare na ndugu jamaa marafiki wapate kujua kipi ambacho kinakuwa kina happen huku Fet Media. Leo tuko maeneo ya Vingunguti, tuko na Bro ambaye kuna mambo mengi mengi ambayo amekutana nayo katika maisha hapa na pale. So nikusihi tu fuatana nasi ili kwenda kujua kile ambacho kimemkuta. Bro, mambo vipi?
Poa poa, inakuaje?
Poa poa. Mfuatiliaji wetu anatufuatia sasa hivi angependa kujua unaitwa nani na pengine labda una maisha gani ambayo unapiga hapa town.
Jina langu naitwa Rajabu aka Sebastian. Mkasa wangu mimi hapa yani unasikitisha kidogo afu unafurahisha vile vile, si unajua? Na nakumbuka ilikuwa 2017, ilikuwa sikukuu ya Idi. Tulikuwa na washikaji wengi, yani tulikuwa tuna fly, si unajua? So nilikuwa na wanangu wawili na mimi watatu, si unajua? Wale wanangu wale wakanambia kwamba poa mwanetu, tuze tukachukue wachumba, si unajua? Si tunakaa Fero Vingunguti. Au manzi ambao tulikuwa tunawafuata wanakaa Smart Vingunguti hiyo hiyo. Sasa tukatoka huku mpaka kufika Smart nini, kufika kwenye location ile sasa. Ile location ile kuna guest moja inaitwa Mbiti. Pale Mbiti pale kuna madada wengi wanaojiuzauza Buguruni pale. Sasa pale ndo nakuwa kama nyumbani kwao hivi, si unajua? So tulivyofika pale tukawa hatuelewi, tunaona kumepoa kama kumechangamka, yani hakueleweki, si unajua? So tulivyofika pale tukawa kama tumeshikwa na butwa hivi, hatuelewi, yani tumekaa vipi hapa. Bahati nzuri wa mama wa mtaa ule pale ule wanaishi vizuri sana na vijana pale. Ushaona? Kumbe location ile kuna maaskari ambao wameingia pale, wamekuja kukamata wale wadada ambao wanafanya biashara zile za ngono. Kwa kama dakika moja hivi kuna mama mmoja ikabidi si atufanye nini? Atushtue kwamba wanye mbondokeni hapa sasa hivi sio kuzuri, ikabidi tutoke. Tumetoka mpaka barabarani, kufika barabarani pia tukaona ngoja tusikilizie kwanza tuangalie kuna nini, then tufanye nini? Turudi kwenye location yetu. Basi mdoo tunasikilizia mwanangu, ilikuwa noma. Noma yake imekujaje sasa? Tumekaa hivi sasa tunajadiliana sisi watatu kwamba kwani kuna nini, mbona tuelewi? Si unajua ile dakika mbili kumbe location ile tuliokaa kuna wanaita sungusungu au polisi jamii. Wale nao wakawa wametuona vile vile. Kwa wao nao wakawa wanatuangalia, si wanatupigia hesabu wale nao vipi pale, mbona hatuwaelewi? Dakika chache zilizopita wale sungusungu wakainuka wakaja tulipokuwepo sisi. Kwa dakika mbili tukawa tunaona tumezungukwa hivi. Sasa wale wanangu wale kidogo nao walikopo yani mapepe mapepe, ikabidi wao watoke. Wakakimbia. Kwenye kukimbia na mimi nikaona sio kweli, nikakimbia. Sasa bahati nzuri tulikuwa tuna pikipiki. Kwa pikipiki yangu nikaiacha pale pale. Tukakimbia, kukimbia wale sungusungu wakatukimbiza. Sasa baada ya kuona wanatukosa ikabidi mimi waniitie mwizi. Wakaanza kuita mwizi, si unajua? Wakaita mwizi, kukimbia kwenye kujitetea tetea, mwisho la nikajikuta nimeingia njia mwanangu haitoki. Basi ilikuwa noma. Nikaona sio kweli haitoki. Ngoja nirudi. Kurudi bwana ndio nikakutana na wale raia ambao wamesikia huko kelele. Mbona unajua wimbo wa taifa ndugu yangu ukipigwa. Hatari. Bwana niligombaniwa kaka. Niligombaniwa. Mimi najitetea jamani, mimi bodaboda. Mimi bodaboda, bodaboda wapi ndio zenyewe nini? Walinikanda mwanangu, nilipigwa. Sasa dakika mwisho wa mama wale wakaona mbona ajitetea sana yeye bodaboda. Hebu jamani mumsikilizeni basi, mtamuua mtu labda makosa sana. Kwa hiyo ikabidi wale wapoe.
Kupoa, he, pikipiki yako iko wapi? Pikipiki yangu ipo barabarani jamani, mimi nimeleta watu huku lakini nashangaa mnanikimbiza vipi? Twende kwenye pikipiki yako. Na kama pikipiki hamna pale sisi tunakuua. Nikaona da, bwana hivi kweli nakufa sijaiba? Inakuwaje hapa? Poa, twendeni. Tunaenda, tunakaribia kwenye pikipiki, kuna mzee mmoja kati ya wale sungusungu akasema tunaenda wapi? Tuondokeni naye makaburini. Ikabidi wale wamama vile vile wafanye nini? Wagome makaburini kufanya nini? Kwenye pikipiki yake mbona mjafika? Bahati nzuri sasa tulipokuwepo tupo karibu na lami. Alafu ile lami napo kituo cha polisi hakipo mbali. Kwa hiyo tukatokea hadi kwenye ile lami. Bahati nzuri askari kule wakaonaona zile ghasia ghasia za watu nini, ikabidi wasogee. Kusogea basi dando ikawa pone yangu mwanangu.
Pengine baada ya kufika hapo Central, hapo kituo cha polisi, pengine na maswali yote ambayo walikuwa wamekuuliza
Alikuwepo kwa sababu kati ya wale polisi jamii wale, kumbe kuna kiongozi wao ambao ndo mwenyekiti wao alipigwa na wezi usiku. Yaani alikutana na wezi kwenye shughuli yao ya kukamata kamata wezi. Kwa hiyo yule mwizi ambao wao walimfuata alikuwa na mapanga, kwa hiyo alimpiga mapanga mengi kweli yule polisi jamii. Kwa hiyo yule akawa pale polisi anasubiria nani? Na watu wanaokamatwa waje pale, anaangalia sura zake sasa. Kwa hiyo na mimi nikajikuta nimewekwa kwenye paredi la kusimamishwa. Kwa hiyo nikawa na mkasa mwingine wapi? Polisi pale. Kwamba nikichaguliwa ujue nimeenda miaka 30 kujeruhi kutumia silaha. Si unajua? Kwa bahati nzuri kati ya wale wenzangu watatu niliokuwa nao, mmoja alifanikiwa kukimbia, mmoja alikamatwa. Lakini sasa yule alokamatwa uzuri wake alikuwa anafahamiana na yule polisi jamii
ambaye alikuwa amejeruhiwa na wale
wezi usiku. Kwa kufika pale kwenye kuchagua chagua kuchagua chagua, yule mwanangu ikabidi anitetee kwa yule polisi jamii, bwana huyu ndugu yangu nipo naye, ndio nilikuwa naye. Kwa hiyo ikabidi na mimi nitolewe sasa pale. Namshukuru Mungu pale nilitoka kwa kosa lingine kabisa, ni traffic case, ndio kesi yangu ilipokuja kubadilika ikaja kuwa traffic case. Kwa nikalipa tu faini pale ya traffic case. Kamshukuru Mungu nimetoka.
Na pengine toka siku hiyo kuna mkasa gani mwingine ambao ulikutana nao?
Vipengele vingi vipo ndugu yangu. Unajua maisha, kwa vipengele vipo vingi sana.
Ya, ni upi ambao mwingine ulikutana nao baada ya hiyo kesi ya ku
After then kilichofuatia 2017, 18, 19. 19 tulitoka huku Vingunguti tukaenda wapi? Tegeta. Nilikuwa na mwanangu huyu huyu hawa mpaka Tegeta, tuenda kufly, tunajua ilikuwa weekend nini, tukawasha vyombo vyetu tukaenda hadi kule kufly. Sasa kufika kule tunarudi, yaani tushafanya mambo yetu nini, tunarudi sasa. Sasa ule muda wa kurudi, ule mwanangu akaniambia mnipe chombo niendeshe mimi bwana. Nilivyompa yeye chombo sasa aendeshe bwana, hatari. Kutoka Tegeta mwanangu tumekuja vizuri mpaka kufika Tabata. Tabata pale huyu mwanangu sasa yeye kuna kona moja alikuwa anataka aingie. Ile kona ile kutaka kuingia sasa kuna gari kaje kamchomekea mbele. Sasa tushakunywa vitu vyetu tena tushapendeza mwanangu. Sasa akaanza kumtukana yule mwenye gari. Kamtukana kishenzi yani. Kumbe yule alikuwa naye mule hatukujua alikuwa mtu wa design gani, lakini mule ndani kumbe alikuwa na bunduki. Kwa hiyo alikuwa na gari Mark II. Huyu mwanangu sasa alivyoona ile gari akaona bwege tu mmoja huyu. Maajabu gani?
Na kitu cha walikuwa mmetumia kilevi chochote?
Sasa ndugu yangu weekend tena. Tushalewa muda huo. Kwa hiyo yule na yeye ikabidi asimame pale pale gari ilipokuwepo, ilikuwa barabarani. Yule kasimamisha gari kashuka. Alivyoshuka akaja akafungua mlango wake wa kushoto. Kufungua mlango wa kushoto, mimi ikabidi nimshike ndugu yangu kwanza. Nikamwambia ndugu yangu mpoa kwanza. Mbona kashuka kwa spidi sana huyu mtu?